Akizungumza na wanahabari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga amesikitishwa vikali na kitendo kilichotokea usiku wa kuamkia Novemba 2 mwaka 2022 kilichopelekea kifo cha ndugu Joseph Mathias mwenye umri wa miaka 50 mwenye asili ya albino kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Aidha, Wakili Anna ameunga mkono jitihada zinazofanywa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima aliyetoa siku 7 kuhakikisha waliohusika na kitendo hicho cha mauaji wanapatikana haraka iwezekanavyo.
Ndugu wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania wamepokea kwa masikitiko makubwa juu ya taarifa za mauaji ya Bwana Joseph Mathias, mkazi wa Mwanza, wilayani Kwimba, kata ya Ngula, katika kijiji cha Ngula. Taarifa za awali za tukio hilo zinaeleza ndugu Joseph Mathias, miaka 50, alivamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia tarehe 2 Novemba mwaka 2022 nyumbani mkono wa kulia na hivyo kusababisha kutoka kwa damu nyingi hadi kufikia umauti. Tunaunga mkono juhudi ambazo tayari zimeshaanza kufanywa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima ambaye ametoa siku 7 kwa jeshi la watu hao. Lakini pia tunatoa wito kwamba mrejesho utolewe waziwazi ili kuondoa taharuki na hali ya uoga kwa kundi hili la watu wenye ualbino. Aidha, tuchukue nafasi hii kuikumbusha umma wa Tanzania kwamba kwa miaka 5, mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 hakukuwa na ripoti yoyote ya mauaji ya watu wenye ualbino. Hii ni baada ya juhudi za pamoja za Jeshi la Polisi Tanzania, asasi za kiraia, mahakama na Tume ya Haki za Binadamu nchini. Ila mwaka 2021 mwezi wa 5 mkoani Tabora kulitokea mauaji ya kikatili ya mtoto mwenye albino mwenye umri kati ya miaka 4 mpaka 7 anayekadiriwa katika huo umri. Mtoto huyo mwenye albino mwili wake uliokotwa ukiwa umekatwa kikatili viungo mbalimbali ikiwemo mikono. Mwaka huo huo 2021 mwezi Novemba kulitokea tukio lingine mkoani Tanga, katika wilaya ya Lushoto, ambapo mwili wa marehemu Bwana Kheri Shekigenda aliyekuwa amezikwa katika makaburi wilayani humo ulifukuliwa na viungo vyake kuchukuliwa. Vile vile mwaka 2022 mwezi Aprili kituo cha habari cha Azam kiliripoti tukio lingine ambapo Bwana Mohamed Rajab mkazi wa Dar es Salaam Mabibo alivamiwa na kukatwa na panga na watu wasiojulikana, ambapo ilielezwa na mashuhuda kuwa walidhamiria kumkata mkono. Lakini mwezi wa 7 mwaka huu kulitokea tena tukio jingine wilayani Shinyanga mjini, kata ya Ibinzamata, mtaa wa Sido, ambapo Eunice Zabron, mwanamke mwenye albino umri wa miaka 40, alifuatwa nyumbani kwake na wanaume kadhaa na mtu anayefahamiana naye alimuomba kumpatia kinyesi cha mtu mwenye albino kwa lengo la kukiuza kwa ajili ya matumizi ya kishirikina. Watuhumiwa watatu ikiwemo mwanaume huyu walikamatwa mkoani Shinyanga na kuhusishwa na hilo tukio. Upelelezi unaendelea na watuhumiwa wako nje kwa dhamana. Kwa hali hii, Eunice yuko katika hali ya hofu kutokana na watuhumiwa kuendelea kuwepo nje, maanake wanaweza wakamdhuru tu tena. Ni wazi kuwa soko haramu la viungo vya watu wenye albino, black market, linalohisiwa kuratibiwa na waganga wa kienyeji bado lipo kutokana na uendelevu wa imani za kishirikina katika jamii. Sasa wito wetu kwa jeshi la polisi. Kwanza, tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha kuwa watuhumiwa wa kesi hizi wanakamatwa, upelelezi unafanyika kwa wakati na wanafikishwa mahakamani na kupatiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Uhamasishaji wa soko hili haramu la viungo vya watu wenye albino ikiwemo waganga wa kienyeji wachukuliwe hatua kali za kisheria. Lakini tatu, tunaleta ombi kwa Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kukamilisha mchakato wa upitishaji rasimu ya mpango wa mkakati wa kitaifa kuhusu watu wenye albino wa mwaka 2020-2024. Ikumbuke kwamba rasimu hii ni zao la ushirikiano wa Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi mbalimbali za serikali na wadau wa asasi za kiraia uliodumu kwa takriban miaka 3 sasa tangu mwaka 2019. Endapo rasimu hii itapitishwa, serikali itakuwa na mpango mkakati thabiti wa kukabiliana na madhila haya dhidi ya watu wenye albino, lakini pamoja na changamoto zingine zinazowakumba za kiafya na kadhalika. Aidha, tunaleta ombi jingine kwa serikali kuridhia mkataba wa Afrika wa watu wenye albino uliopitishwa na Umoja wa Afrika mwaka 2018. Serikali yetu haijaridhia. Mkataba huu umetazama haki za watu wenye ulemavu katika mazingira halisi ya Kiafrika, ikiwemo kutambua changamoto ya imani potofu zisababishazo madhila dhidi ya watu wenye albino. Lakini pia tunatoa wito kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na asasi za kiraia kuwe na juhudi za pamoja Au turudishe juhudi za pamoja za kukemea vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watu wenye albino na mauaji, pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu utu wa watu wenye albino, kwani kurudi upya kwa matukio haya mfululizo kunaashiria kurudi nyuma kwa maendeleo yanayotokana na juhudi za hapo kabla. Lakini viongozi wa dini pia wito kwao ni kwamba kuongeza juhudi katika kuwafundisha waumini wao na jamii kwa ujumla utu wa watu wenye albino na watu na makundi mengine, kuwaonya kuachana na imani za kishirikina na tamaa zenye kudhuru binadamu wenzao. Na mwisho, kwa wananchi, tunawasihi wananchi kutambua kuwa kila mmoja ana wajibu wa kuheshimu haki za mwenzake na kuzilinda. Haki ya kuishi na haki ya kuwa huru dhidi ya ukatili ni haki ya binadamu, ikiwemo watu wenye albino, na ni haki zao za kikatiba kabisa. Hivyo kuua na kukata viungo vya watu wenye albino ni makosa ya jinai katika kifungu cha 196 na 125 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019, wengine wanaita penal code. Vile vile tunaikumbusha jamii kwamba watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine. Ni uongo na upotofu mkubwa kusema kwamba viungo vyao vinaweza kumtajirisha mtu. Basi hata wao wenyewe wangekuwa mamilionea sasa hivi, kwa sababu wana hivyo viungo wanatembea navyo. Kwa hiyo watu wasio wepesi kuwaamini waganga wa kienyeji wanapoagiza kuwadhuru binadamu wenzao kwa ajili ya viungo hivyo.